Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tupo katika kipindi cha Kwaresma na leo tunaadhimisha Dominika ya pili ya kipindi hiko. Ni muhimu sana kuelewa ni kwa nini kanisa linaweka msisitizo wa pekee wa kujiandaa vyema na linanipa kipindi hiki umuhimu wa pekee kufanya maandalizi. Ni kwa sababu tunachoelekea kuadhimisha ndiyo moyo, ndiyo kiini cha imani yetu, fumbo la Pasaka. Kwa hiyo mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa lengo hilo basi, tunapoadhimisha Dominika hii ya pili, ni ajabu na inanigusa sana. Nafikiri ninyi pia mnaguswa na hilo kwamba tayari katika liturujia ya neno la leo tunaonjeshwa furaha ya Pasaka. Sijui kama mmesikiliza vema. Ni muhimu sana kujifunza, ndugu zangu, kusikiliza vema neno la Mungu. Katika wiki, sijui ni wangapi mnafika misa hapa kila siku au katika parokia tofauti tofauti, kwa kuzingatia uhalisia wa parokia hii. Sijui ni wangapi mnasikiliza neno la Mungu. Sijui ni wangapi mnatenga muda kila siku kusoma na kutafakari neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tumesikia kwenye Zaburi, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Ni Yesu Kristo anayesema yeye mwenyewe kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu, na ni neno la Mungu lililo taa ya miguu yetu. Katika wiki tunasikia sauti nyingi za ulimwengu, za shetani ambaye kimsingi anataka uharibifu wetu tu. Hivi kama hatuna nafasi ya kusikiliza neno la Mungu, hatuwezi kuonja katika kufanya mang'amuzi katika maisha yetu ya sehemu ya pili ya kiitikio cha Zaburi kwamba Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Wokovu ni kitu gani? Wokovu ni maisha katika ukamilifu wake. Yaani mmoja ambaye anaishi maisha yake katika ukamilifu wake ana furaha. Mungu ametuumba ili tuwe na furaha. Bila shaka tumpende, tumjue, tumtumikie ili tufike kwake mbinguni. Lakini tunaweza tukaanza kuonja furaha ya kimbingu hapa duniani kwa nyenzo mbalimbali. Muhimu sana neno la Mungu. Na ndio maana katika liturujia ya neno la leo tunaonjeshwa tayari furaha ya Pasaka. Tuone ni kwa namna gani. Yesu tumesikia anawatoa Petro, Yakobo na Yohane, anapanda mlimani na anaenda kuomba. Hapa neno ni kuomba, lakini kimsingi ingetafsiriwa vyema tungeweka neno kusali. Anaenda kusali. Yesu Kristo ambaye sisi tunajua ni Mungu kweli na mtu kweli. Kwenye Injili mara nyingi tunaona hilo analifanya, anatenga muda hasa wakati wa usiku au alfajiri na mapema, na anaenda kusali. Jambo la kwanza, unatenga muda wa kusali, unasali. Na ninaposema kusali simaanishi napoamka nasema sala za asubuhi na Baba yetu na Salamu Maria na atukuzwe haraka haraka na naenda. Ni hivyo unakula, ni hivyo unakunywa, tena mara nyingine bila kiasi, kwa hiyo kwa ulafi na ulevi. Ni hivyo ikiwa naongea na Mungu, najiandaa na natulia, ni Baba anayenipenda, ninayempenda, natenga muda wa kuongea naye, ningependa kuongea naye, ningependa kumsikia na kumsikiliza. Kumbe katika kipindi hiki cha Kwaresma tunajua kuna mambo kadhaa ambayo kanisa linasisitiza kwa ajili ya wema wetu tuyafanye: kufunga, kusali na kutenda matendo ya huruma. Unaona, sala. Yesu ambaye ni Mungu kweli na mtu kweli anasali. Niwaamshe ndugu zangu na niwaalike, hilo ni langu jambo la kwanza katika Dominika hii, sala. Na anasema ikawa katika kusali kwake sura ya uso wake ikageuka. Kuna mambo kadhaa hapa. Tunaona kwamba anaposali anageuka sura, wanakuwepo Musa na Eliya na sauti inatokea na wingu. Haya yote yanamaanisha nini? Mmoja anaweza akajiuliza, yote mazuri, lakini yananiambia nini kwenye maisha yangu? Ni muhimu sana tunaposikia neno la Mungu daima kujiuliza swali hili: neno hilo nililolisikia lina maana gani katika maisha yangu ya leo? Ya leo.
Mimi sijui mmeingia hapa kanisani mpo katika hali gani? Tuone hizo ishara zina maana gani katika uhalisia wa maisha yetu. Yesu hajaenda kusali sehemu yoyote, ameenda kwenye mlima. Injili ya leo inatuonesha ukamilifu wa ufunuo. Musa anawakilisha sheria, Eliya anawakilisha manabii. Kwa hiyo sheria na manabii ndio Agano la Kale. Nguzo za Agano la Kale utimilifu wake ni katika Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo yupo na Musa na manabii, Musa na Eliya. Kwa hiyo Torati, sheria na manabii ni mlimani. Kumbukeni katika maandiko matakatifu neno mlima ni muhimu sana. Mungu anajifunua kwa taifa teule, kwa Musa katika mlima Sinai. Kwa hiyo anampa amri 10 ambazo kimsingi tukitafsiri vizuri neno ambalo kwa Kiswahili tunalitafsiri kama amri, inaonekana kama kitu sheria kwamba unahitaji kufanya hivi na hivi. Kwa Kiebrania wanaita Torah, yani maelekezo, yani maagizo. Ikiwa wewe hujui kufika tuseme Ukonga, mimi natoka Ukonga, na nasema kwa kufika Ukonga hii ndiyo ramani, toka hapa nenda kituo kile, panda daladala iliyoandikwa hivi, na ukifika kituo hiki kondakta ataita shuka, na ukishuka nenda kulia, halafu utaenda kushoto utaikuta parokia. Mmoja ambaye anafuata hiyo ramani, yale maagizo, hiyo ndio lengo la neno ambalo linatafsirika kama amri, kama sheria. Ni maagizo, ni kitu ambacho kinakusaidia kufikia lengo. Kwa hiyo Mungu anajifunua kwenye mlima kwanza Sinai, lakini huyu Eliya tuliyemsikia pia, kama mnakumbuka vizuri, anakutana na Mungu kwenye mlima mwingine unaitwa mlima Horebu. Yesu Kristo mwenyewe anaongea mambo yale ambayo ni ya msingi sana juu ya Ukristo wetu, juu ya kazi anayotaka kufanya pamoja nasi juu ya mlima. Hotuba ya mlimani tunaita kwa Kiswahili, sivyo? Hotuba ya mlimani katika mlima gani? Mlima wa hotuba ya mlimani. Kama haitoshi, Yesu anakufa msalabani, lakini kumbukeni anakufa sehemu ambayo ni mlima, mlima Kalvari. Na leo hii Injili ameenda kusali, yupo juu ya mlima, mlima Tabor, mlima. Mimi sijui nyinyi mmeingia hapa kanisani mpo kwenye hali gani? Kwa kawaida neno mlima kwenye maandiko linaelezea ugumu. Wale ambao wamewahi kupanda mlima wanaweza wakawa kubaliana nami, sio rahisi, sio rahisi. Mlima gani unao ndugu yangu? Mlima gani? Msalaba gani? Ugumu gani umekuja nao asubuhi hii? Kwa sababu Yesu Kristo anataka kupanda kwenye huo mlima ili ageuke. Neno kugeuka sura, wale wa Yunani wanaita metamorpheo, yani change of form. Neno la mwisho la maisha ya Yesu Kristo sio mateso na kifo, ni ufufuko. Kumbe sisi tunaweza tukaonja nguvu ya ufufuko wa Yesu Kristo katika matukio ambayo kimsingi ni milima. Sijui, labda mmoja hapa ni mgonjwa na labda madaktari wamemwambia baada ya muda fulani maisha yake yataisha. Labda hapa kuna mmoja ambaye yupo na msalaba mkubwa, hajui atakula nini, hana kazi. Labda hapa kuna mmoja ambaye yupo kwenye ndoa na hawezi tena kuendelea na maisha ya ndoa, hawezi, anasema sijui nani amenifanya niolewe au nani amenifanya nioe. Labda hapa yuko kijana au mtoto anasema hivi, hawa ni wazazi wangu kweli? Kama nilivyosema mwanzo, labda hapo matukio ambayo tunayaishi, hali fulani fulani tunazoishi zinatufanya tutilie mashaka upendo wa Mungu. Hivi Mungu ni Mungu kweli? Mungu ni Mungu kweli? Yesu Kristo pia yupo kwenye huu mlima anasali. Na ndio maana nikasema ni muhimu sana ndugu zangu kujifunza kuingia kwenye mahusiano na Mungu ya namna hiyo ya sala. Atasema Mtakatifu Paulo, salini daima. Utaniambia lakini nahitaji kufanya kazi, nahitaji kula. Wengine wataniambia nahitaji kufanya michezo, nitasalije? Nitakaa tu kanisani. Hamaanishi hayo ndugu zangu. Niwape mfano wa sala ambayo nawaalika mfanyie mazoezi walau wiki nzima. Wakati mitume wapo katika ziwa wanamuona Yesu anatembea juu ya maji, juu ya bahari, Petro alishtuka sana. Huyu Petro tuliyemsikia hapo Alishtuka sana akasema, Bwana ni wewe? Ikiwa ni wewe, niamuru nije. Na Yesu akasema, ni mimi, njoo. Macho yake aliyakaza kumwelekea Yesu. Na basi alipokaza macho yake akimwangalia Yesu, aliweza kutembea juu ya maji. Mnakumbuka hii Injili? Mnaikumbuka? Mnaikumbuka? Au naongea lugha isiyoeleweka? Injili mnaijua? Naongea juu ya Yesu anayemuita Petro, njoo. Na Petro anatembea hatua ya kwanza, hatua ya pili. Wow, natembea juu ya maji. Kinachotokea ni anapoanza kuangalia chini, anazama. Maana yake nini? Mahusiano yetu sisi daima anahitaji moyo wetu unamwangalia Yesu daima, unahitaji kumwangalia Yesu daima, pamoja na shughuli zote tunazofanya na mambo yote tunayoyafanya. Tunaishi duniani, moyo wetu unaishi mbinguni. Na inapotokea kwamba anaangalia na anashangaa, anaangalia chini, anaacha kumwangalia Yesu, kilitokea nini? Alizama. Lakini lengo la kusema mfano huu ni nataka kuwashauri sala ni nini na kuwapa zoezi pia, na waalika kufanya zoezi hili. Alipiga kelele anapozama, alisema kitu kifupi sana, Bwana niokoe. Yesu akanyosha mkono akamwokoa. Kumbe sala ni nini? Mbele ya ugumu, mbele upo kazini na yule bosi anakuchukulia kwa namna ya ajabu, ndani ya moyo wako, Bwana nisaidie, na unarudia na unarudia mara moja, mara 10, mara 20, mara 50. Unaendelea kufanya kazi zako na ndani ya moyo wako, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Upo na kishawishi, sijui kishawishi gani. Sote tupo na mwili, tuna vishawishi mbalimbali. Dominika iliyopita tuzungumza kuhusu vishawishi. Sijui kishawishi gani. Na unasema Bwana nisaidie, au kama Petro, Bwana niokoe, na unarudia na unarudia na unaendelea. Hiyo ni namna ya sala ya wale wanaoitwa mababa wa jangwa. Kusali daima maana yake hiyo, ndugu zangu. Haitoshi kufanya hizi sala ambazo tunafanya, ndiyo ni muhimu sana, lakini haitoshi. Mbele ya vishawishi, mbele ya ugumu, unaendelea na moyo wako. Kwa hiyo tunaishi duniani, tunafanya yaliyo ya duniani, na moyo wetu unaishi mbinguni. Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tunaweza tukaanza kuonja tunu, the values za mbinguni hapa duniani. Sala muhimu sana. Fikiri juu ya sala muhimu kadiri ya hali yako, fupi, na uirudie na uirudie, endelea nayo. Tutaonana Jumapili ijayo na nitawauliza. Kama haitoshi, nazungumza juu ya mlima na kila mmoja na mlima wake. Wapo hawa mitume Petro, Yakobo na Yohane ambao wanaingia kwenye wingu na Petro anasema, wow, Bwana. Hapa amesema Bwana mkubwa. Asemi Bwana. Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwa hapa. Yesu yupo juu ya mlima na wanazungumza na Elia na Musa. Sijui kama mmesikiliza vizuri. Mnajua walikuwa wanazungumza nini? Wanazungumza juu ya neno hili hapa, Injili imetuambia. Wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Hawazungumzi kuhusu Simba na Yanga, Hawazungumzi kuhusu ndoa sijui ya nani, hawazungumzi kuhusu kupanda cheo, mambo ya furaha. No, wanazungumza juu ya kifo. Huyu Yesu Kristo anazungumza na Musa na Elia juu ya fumbo la Pasaka ambalo anaelekea kulitimiza Yerusalemu, msalaba. Na pale anageuka sura. Na ndio maana nikawaalika kufikiri kweli, muwe waaminifu mbele ya Mungu na dhamiri zenu. Mateso gani unayo leo? Niwasaidie kugundua msalaba ulionao. Fikiri Mungu anakuja sasa hivi mbele yako na anasema, Maria, Antonio, weka jina lako hapo. Namjua mmoja anaitwa Deo. Deo, niondoe kitu gani kimoja? Najua na mateso mengi, najua na mambo mengi yanayokutesa. Moja lililo kubwa kuliko lote, lipi nataka kuliondoa? Fikiri juu ya sekunde, chukua sekunde 3 na ufikiri hicho kitu ni kitu gani? Yesu na Musa na Elia walikuwa wanaongea juu ya habari za kufa kwake, msalaba, mateso, kifo. Lakini pale ndipo Anageuka sura, ndipo utukufu wa Mungu unadhihirika. Ni katika msalaba wako, ni katika msalaba wetu. Sisi hatuhubiri juu ya, mnajua huko mtaani mnahubiriwa mambo mengi ya ajabu. Njoo hapa tutaondoa msalaba, njoo hapa tutafanya sijui nini. Paulo atasema mimi namhubiri Kristo na Kristo msulubiwa, kwa sababu msalaba, ndugu zangu, ni dhihirisho la upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu. Juu ya msalaba tunaweza tukaona jinsi gani Mungu ananipenda, jinsi gani Mungu anakupenda. Na nyuma ya msalaba ipo siri inayoitwa uongofu. Uongofu, conversion. Ni kweli Mungu anatupenda, lakini anachukia dhambi zetu, anachukia maovu yetu. Msalaba unaweza kutusaidia kukutana na upendo wa Mungu? Ndiyo. Watakatifu wangapi wanaozungumza juu ya mateso yao na kwa njia hiyo wamekutana na Mungu, wameona jinsi Mungu anavyowapenda. Kumbe hata sisi tunaweza tukafanya mang'amuzi ya kupendwa na Mungu kwenye msalaba wetu, kwenye milima yetu, na tukasema kama Petro, Bwana, Bwana mkubwa, ni vizuri kuwa hapa. We Mungu umeruhusu niwe na msalaba huu, ni vizuri mimi nitabaki hapa, kwa sababu hapa, mnajua msalaba sio kitu rahisi, eh? Ni pambano. Lakini mimi najua hasa nikiangalia hata maisha yangu binafsi ya kiroho, na najua maisha ya watakatifu wengi, pambano, ugumu unatusaidia sana kumuhitaji Mungu. Fikiri ungekuwa hauna msalaba ulionao, magumu ulionayo, mara nyingine labda usingekuwepo hapa leo. Labda kuna mwingine yupo hapa akija kumwomba Mungu amsaidie juu ya jambo fulani. Mungu anatumia nia hiyo, yani uhalisia huo ulionao, kukufanya umjue zaidi, kukufanya uonje upendo wake. Kama haitoshi, katika mazingira hayo daima Mungu anapojifunua kuna vitu fulani fulani vinajitokeza. Hata katika Agano la Kale kama leo, mawingu, sauti, tetemeko, na leo inatokea sauti pia. Huyu anasema sauti ilisikika mbinguni, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Ndugu zangu wapendwa, sisi pia ni wana wa Mungu, wateule. Kuwa Mkristo ni heshima kubwa. Hakuna hadhi kubwa zaidi ya kuwa mwana wa Mungu. Umeteuliwa. Ni kitu cha ajabu, neema ya pekee kuwa Mkristo. Unajivunia kuwa Mkristo? Kule ofisini ukiwa na wale wa dini nyingine, sijui madhehebu mengine, wewe unasema wewe ni Mkatoliki, unasali, wewe ni mteule. Haujateuliwa kwa ajili yako, umeteuliwa, upo kwenye utume, you are in the mission, kuwadhihirishia wengine jinsi gani Mungu anawapenda. Utaweza kufanya hayo kama wewe pia unaonja upendo wa Mungu. Nataka kusema nini juu ya hii sauti iliyosikika? Huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Ndugu zangu, tuwe waaminifu mbele ya Mungu. Tunasikiliza sauti ya Mungu. Mungu anaongea wapi? Mungu anaongea na wewe kivipi? Labda anaongea na wewe kupitia mapadre. Labda anaongea na wewe kupitia mke wako. Anayekwambia mume wangu unazidisha ulevi. Kwa nini? Hawezi kunywa kwa kiasi. Na hiyo pesa ukatumia kwa ajili ya kulipa ada, hauoni watoto wanafukuzwa. Labda anaongea kupitia mume wako ambaye anakuambia hayo ambayo wanakuambia mume wako ambao ni mema. Labda anaongea kuhusu kupitia mtawa mwenzio. Labda anaongea kupitia yule ambaye unafanya naye kazi, anakuambia lakini mpaka lini ndugu yangu? Mpaka lini? Labda anaongea kupitia katekista unayemjua, wale wa jumuiya ndogo ndogo mlio pamoja, yule jirani yako. Sauti ya Mungu tunaisikiliza, tunaisikiliza. Kwa Kiebrania hakuna neno kitenzi kutii, hakipo. Kuna neno kusikiliza. Kwa hiyo unahitaji kuangalia wewe unayesoma lugha hiyo katika mazingira haya, ni neno kusikiliza kweli au kutii? Unayempenda unamtii, kwa sababu ukimsikiliza, ukimtii, hakuharibii maisha yako. Tusikilize sauti ya Yesu Kristo anayeongea na sisi kupitia neno lake, anaongea na sisi kupitia watumishi wake, anaongea na sisi kupitia wale ambao wanaongea yaliyo mema yanayomhusu Mungu tulionao jirani. Na ndio maana nikasema mwanzo, Dominika ya leo ni Dominika ya pekee, kwa sababu kimsingi tayari tunaweza tukaanza kuonja furaha ya Pasaka.
Ushindi wa Yesu Kristo juu ya mauti, yaani mateso yako sio neno la mwisho. Katika hali hiyo ulionayo tayari, 1, 2, 5, 10, Abrahamu amemtii Mungu na amekaa kimya miaka 18. Na ndio leo kwenye somo hili tunasikia hayo tunayoyasikia. Anasema Mungu akamleta Ibrahimu nje akasema, tazama sasa. Yaani Mungu anajitokeza baada ya miaka 18. Mnafikiri Abrahamu alifanya nini? Si tu alifurahi. Mimi nikifikiri kwenye namna yangu ya kufikiri, nafikiri alisema subiri usiondoke, kwa sababu ukiondoka utakaa kimya miaka 36 sasa. Subiri, nataka unithibitishie kwamba, na hili ni muhimu. Abrahamu alikuwa ni mzee, hana mtoto na hana nchi, ardhi ya kuzikwa. Kwa hiyo Mungu anapomuita anamwambia mimi nitakupa. Alikuwa ni mmoja ambaye anaabudu miungu mingi. Mungu anafanya naye njia kwa kumfundisha kwamba Mungu ni mmoja. Kwa hiyo kwa kujidhihirisha kwake anamwambia toka, mimi nitakupa mtoto na nitakupa nchi. Anamtii kimya miaka 18. Sasa Abrahamu kwenye somo la leo anamuomba uthibitisho kwamba yale aliyomwambia atayatimiza. Umejitokeza Bwana, usiondoke na kuomba tufanye agano. Na katika utaratibu na tamaduni ya Kiyahudi kufanya agano walikuwa wanafanya kama tulivyosikia, kwa sababu Abrahamu amemwambia Mungu, tafadhali unithibitishie, na Mungu anamwambia hivi, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake. Yaani amechukua mbuzi, amechukua huyo kondoo na njiwa, anampasua, anaweka nusu huku, nusu huku, nusu huku, nusu huku, na wanaacha njia katikati. Yaani fikirini, mimi na Baba Dennis tunafanya agano. Mimi namwambia baba, ikifika kesho kutwa hakika utakuta Prado hapo nje. Anamwambia Shemasi, unaleta utani, leta ng'ombe, leta mbuzi, leta njiwa, tunapasua, tunaweka nusu nusu, tunafanya agano. Pita katikati na yeye anapita katikati. Usipotimiza na iwe kwako kama tulivyowafanya hawa wanyama, upasuliwe, maanake ufe. Abrahamu amefikia sehemu anamuomba Mungu wafanye agano. Kinachogusa ni hiki, baada ya kuandaa wanyama, kumbukeni ameshasubiri miaka 18, Mungu ndo amejitokeza. Anasema kweli ni vitu vinashangaza. Nawaalika daima muwe mnasikiliza vizuri neno la Mungu. Laiti mngekuwa mmesikiliza vizuri neno hili. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Manake ameandaa asubuhi, wale wanyama wanao tai wanakuja wanataka kuchukua nyama, anafukuza asubuhi, mchana anafukuza, jioni anafukuza. Ameshasubiri miaka 18 hadi siku Mungu aliyojitokeza. Sio kwamba anafanya mambo hivi hivi, subiri. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu. Manake nini? Hadi siku Mungu aliyojitokeza bado amemwambia hey, waiting room, subiri pale. Wakati wa Mungu kwa Kigiriki wanaita kairos, ni wakati wa Mungu, it's perfect, ni wakati mkamilifu, ni wakati wenyewe anajidhihirisha na anafanya kwa sababu mara nyingine sisi tunataka afanye afanye, na akitupatia tunaishia kufa tu. Hofu ya giza kuu ikamwangukia. Ikawa jua lilipokuchwa ikawa giza, yani tangu asubuhi mpaka usiku. Tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Manake nini? Hakupita Abrahamu, baadaye akapita Mungu. Agano alilifanya Mungu peke yake. Ndiyo kusema ndugu zangu, jipeni moyo, moyo mkuu. Mungu anawapenda, Mungu anakupenda. Subiri juu ya mlima ulionao, subiri juu ya msalaba ulionao. Usiwe kama ambavyo anasema somo la pili Mtakatifu Paulo, mmesikiliza vizuri natumaini. Amesema hivi, ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi.
Maana wengi huenenda, yani kuna wengi wanaoishi ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao. Lakini habari gani? Anasema, na sasa nawaambia hata kwa machozi. Nami niwaambie kwa machozi, it's very serious. Kuwa ni adui wa msalaba wa Kristo. Adui wa msalaba wa Kristo, sehemu ambayo Mungu amedhihirisha upendo wake. Mungu ameacha mbingu na ameshuka hapa duniani kwa kukuambia wewe peke yako personally, wewe Andrea, wewe Maria, wewe mimi nakupenda. Na labda unaishi kama adui wa msalaba wa Kristo. Adui wa msalaba wa Kristo. Tujipe moyo, kwa sababu hakuna kitu kinachomkwaza Mungu. Labda mpaka sasa tumeishi kama adui wa msalaba wa Kristo. Tuombe Mungu atujalie neema kama ya Abrahamu kusubiri, tusiishi kama adui. Kumbukeni Abrahamu kwenye maandiko anaitwa rafiki wa Mungu. Siwaiti ninyi watumwa, bali rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba nimewaarifu, nimewaambia. Aliyosikia kwa Baba ni nini? Baba ni upendo, Mungu ni upendo. Tumwombe Mungu katika Dominika ya leo, Bwana anapogeuka sura, atusaidie sisi pia kuonja utukufu wake, kuthibitishwa katika neema, kuthibitishwa katika upendo wa Mungu. Tusisite juu ya upendo wa Mungu, ili kipindi hiki cha Kwaresma kiwe na matunda, ili kwa kweli tujiandae vema kushiriki furaha ya ufufuko wake. Tumsifu Yesu Kristo.